Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, leo tukiwa tuko katika siku ya 19 ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, tutakumbushana hadithi kutoka kwa Abi Hurairata radhiallahu anhu anayosema anna Rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala, imepokelewa kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akisema, la takumu saa, hakitosimama kiyama, hata yatakaraba zaman, mpaka zikaribie zama, yani wakati uwe mfupi, zikaribiane zama. Fatakuna sana kashahr, mwaka utageuka uwe kama mwezi. Wayakuna shahru kaljumaa, na mwezi utageuka iwe kama wiki. Watakunu jumatu kalyaum, na wiki itageuka iwe kama siku. Wayakuna lyauma kasaa, na siku itageuka iwe kama jisaa. Watakuna saa kahtiraki saafa, na saa moja itageuka iwe ni sawa na mtu aliyewasha moto katika makarara au makumbi ya mnazi au ya mtende, ule muda wa kuwaka na kuzimika. Ndugu zangu katika imani, hadithi hii inaelezea uhalisia wa wakati tulio nao. Kama tunavyoona, ni juzi tumeanza Ramadhani, leo makumi mawili ya Ramadhani yameshapita, limebaki moja. Hapa cha kujiuliza sio muda gani umepita, bali ni matendo gani tumeyafanya katika muda uliotupita, na je, tumejiandaaje katika muda uliobaki katika matendo yetu? Hatujachelewa bado. Allah subhanahu wa ta'ala ana huruma sana na sisi. Kama tulipoteza muda wetu wa masiku haya yaliyopita kwa kucheza keram na karata na kuangalia sinema na mipira, basi tusiuache muda uliobaki, tena muda ambao ni masiku ya Lailatul Qadr, tukimbilie katika kufanya kheri nyingi sana, ili Allah subhanahu wa ta'ala atuonee huruma na atulipe na atusamehe makosa yetu na atujalie tuwe katika wenye takwa baada ya Ramadhani. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe uhai na afya tuweze kumaliza makumi haya ya Ramadhani, na Allah atukubalie ibada zetu. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.